Ya Meru.
Na asante sana Elvis Koskei. Na hali ya taharuki imetanda katika eneo la Sololo, kaunti ya Marsabit, baada ya mwanamume mmoja kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Familia yake sasa inashinikiza kuachiliwa huru kwa mpendwa wao au awasilishwe mahakamani iwapo anakabiliwa na shtaka lolote. Na kama Erastus Kibon anavyoarifu, wakazi wa kaunti ndogo za Sololo na Uran wanalalamikia visa vya kutoweka kwa wapendwa wao kwa njia isiyoeleweka.
Jioni ya Septemba 22 mwaka huu, Guyo Jilo, msimamizi wa maabara, alitoweka baada ya kukamatwa na watu wenye silaha kando ya barabara ya Dambala Fachana Sololo. Walioshuhudia tukio hilo wanasema watu sita waliovalia nguo za raia, nyuso zao zikiwa zimefichwa, walimlazimisha kuingia kwenye gari aina ya Toyota Probox kabla ya kuibeba pikipiki yake katika gari aina ya Land Cruiser yenye nambari ya usajili ya serikali. Na tangu jioni hiyo, juhudi za kumtafuta Guyo zimeambulia patupu. Pembezoni mwa mji uliojaa vumbi Bukekalha, mwanamke aliyeachwa katika njia panda anaonekana kukata tamaa baada ya mwanamume huyo kutoweka. Anazungumza kuhusu Guyo kwa huruma, akimtaja kuwa mvumilivu na aliyekita mizizi katika masuala ya kidini.
Is a religious, is a ACK, is a synod member, is a Christian. He didn't have any nini, afanying any bad things.
Abdu Bugufu, kakae Guyo, anasimulia msako wa kuchosha kupitia vituo vya polisi na ofisi za kiutawala. Anahofia kuwa utekaji nyara huo unaweza kuakisi mtindo wa kuzuiliwa kinyume na sheria kwa uhusiano na operesheni Ondoa Jangili, msako wa usalama unaoendelea katika kaunti za Marsabit na Moyale.
There's no way that the government is not involved. When it is public domain that the government is fully aware and involved. Therefore, we instigate the security apparatus in the area and other security bodies like APWA to act in a very swift manner and tell us where Guyo Jilo is.
Aliyekuwa chifu wa eneo hilo Dabasa Fayo anazungumza kwa kujizuia, lakini ni wazi kwamba amefadhaishwa na tukio hilo. Anakumbuka watu waliotoweka awali tangu mwaka huu ulipoanza, majina yaliyofutika katika sajili ya maisha ya kila siku, familia zilizokita kambi katika vituo vya polisi na vyumba vya kuhifadhia maiti.
Kijana moja hata walipeleka huko Ethiopia, alifikisha hata alikabidhiwa jeshi ya Ethiopia. Kijana anaoita Did Wario Jarso, walikaa naye karibu mwezi 2 sasa, wakakabidhi kwa kikosi jeshi ya Ethiopia, hata wakafikisha hata paka Addis Ababa. Kijana eri yangu akarudishwa. Sasa hata moja mwingine amechukuliwa, hatujui mahali pata jeraha.
Witi, kwa heri.